Leo tunaendelea na masomo yetu katika Mwanzo sura ya 31 na mstari wa 17. Hapa ndipo Yakobo anakusanya familia yake na mali zake na anaondoka kwa siri kurudi katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Siku tatu baadaye, Uncle Labani ambaye alikuwa mbali akichuna kondoo wake anagundua kuwa Yakobo ameondoka na anakasirika sana kwamba Yakobo angeweza kuondoka kwa siri na binti zake, wajukuu zake na mifugo yake yote. Lakini Yakobo ana sababu zote za kuepuka kukutana uso kwa uso. Anajua kwamba Labani mzee mwenye tamaa hatamruhusu aondoke na anaweza kumfanya madhara. Kwa kweli hiyo inaonekana kuwa nia ya Labani, kwa sababu Mungu anakuja hapa na kuzungumza na Labani wakati anamfuata Yakobo katika ndoto. Na Mungu anasema hapa katika mstari wa 24, kuwa makini usiseme chochote kwa Yakobo, iwe ni kizuri au kibaya. Sasa usemi huu wa Kiebrania unakataza aina yoyote ya kumtishia Yakobo kwa madhara yoyote. Sasa wazi kwamba Labani alikuwa akipanga kumtishia Yakobo maisha yake isipokuwa arudi. Mungu anasema usifanye hivyo. Sasa inachukua siku 7 kwa Labani hatimaye kumfikia Yakobo. Na anapofanya hivyo, mara moja anamtuhumu Yakobo kwa kuwateka binti zake na familia yake na kuiba mali zake. Anadai haki ya kumwadhibu Yakobo, lakini kisha anasimulia onyo la Bwana kwake katika ndoto hiyo. Na Yakobo anatangaza kutokuwa na hatia. Anajibu hapa katika mstari wa 41 kwamba Labani amekuwa akimdanganya kwa miaka. Sasa badala ya kupigana kama tunavyoweza kutarajia katika hatua hii, Labani na Yakobo wanafikia makubaliano. Hapa katika mistari ya 45 hadi 53 wanajenga mtondo wa mawe kama ushahidi wa agano lao, na pia itakuwa alama ya mipaka ikitenganisha familia hizi. Baada ya makubaliano yao, wanakaa chini na wanaishia kula chakula cha mwisho pamoja. Sasa asubuhi inayofuata Labani anawapigia busu binti zake na wajukuu zake kwa kuaga, na kwa hivyo huyu mlaghai mzee Labani anarudi nyumbani na hutamsikia tena. Lakini Mungu bado hajamaliza na mlaghai mdogo hapa. Bado anafanya kazi na Yakobo, akijenga imani na uaminifu katika mtu huyu ambaye anahitaji kuamini ahadi za Mungu. Unaona, Yakobo anasafiri kurudi nyumbani kama mrithi wa ahadi za agano. Lakini hatari inasubiri karibu na kona. Ndugu yake mkubwa Esau, unamkumbuka? Ni nani aliyekuwa ameapa kumua miaka 20 iliyopita? Sasa anasimama kati ya Yakobo na nchi ya ahadi. Sasa sura ya 32 inaanza. Yakobo anatembelewa na malaika. Mara nyingine tena kuonekana kwao kunamhimiza na kumpa uhakika wa ulinzi wa Mungu unaoendelea. Sasa kwa sifa ya Yakobo anachukua hatua na anawatuma wajumbe kumwambia Esau kwamba anarudi nyumbani. Na anaposikia katika mstari wa 6 kwamba Esau anakuja kumlaki, anadhani sawa, hii si habari nzuri, kwa sababu anajua Esau anakuja kumua. Hivyo Yakobo anafanya kile ambacho wewe na mimi tungeweza kufanya. Anaanza kuomba. Oh, yeye huwa anaomba. Muhimu kwa njia hapa katika mstari wa 10, Yakobo anakiri kwa Mungu kwamba yeye siye mwenye thamani ya baraka za Mungu. Na hiyo ni njia nzuri ya kuomba. Kisha hapa katika mstari wa 13 anaanza kutuma zawadi kwa Esau, mamia ya wanyama kutoka kwa mifugo na makundi yake. Anajaribu kumfanya Esau awe mpole na msafara wa zawadi. Mstari wa 23 unatuambia kwamba Yakobo pia alichukua familia yake na kuwapeleka ng'ambo ya mto pamoja na kila kitu alichokuwa nacho. Sasa katika hatua hii Yakobo yuko peke yake kando ya mto unaitwa Jabok. Kwa njia ya ajabu neno Jabok linamaanisha kutolewa, na hapa ndipo Yakobo anapojitenga na kila mpango na kila udanganyifu na kila mpango wa aina yake. Hakuna shaka anahofia sana. Amefika mahali maishani ambapo hana msaada. Ni katika wakati huu Bwana anakuja kumlaki.
Mstari wa 24 unatuambia mwanaume alimpigania hadi mapambazuko ya asubuhi. Sasa ukipita kwenye kitabu cha Hosea sura ya 12 na mstari wa 4 inaonyesha kwamba mpiganaji huyu alikuwa malaika. Hii tunaita teolojia Kristofani, kuonekana kwa kimwili kwa Kristo kabla ya kuja kwake, ambaye mara nyingi huonekana kama malaika wa Bwana katika Agano la Kale. Sawa, mechi hii ya kupigana inachukua masaa kadhaa. Kwa kweli hapa katika mstari wa 26, katika hatua fulani ya mapambano, Yakobo anasema sitakuruhusu uondoke isipokuwa unibariki. Sasa kile ulicho nacho hapa ni Yakobo akishikilia yule ambaye sasa anamtambua kama yule pekee anayeweza kumbariki, Mungu mwenyewe. Hajajaribu kushinda mechi ya kupigana ili kupata baraka kutoka kwa mtu. Oh, hapana, anatafuta baraka za Mwokozi kabla ya kuja, mwana wa Mungu. Sasa huenda tusipigane na Bwana kimwili, lakini huenda tunapigana naye kiroho, kihisia. Na kile ambacho Yakobo anafanya katika mechi hii ya kupigana hapa ndiyo hasa kile ambacho wewe na mimi tunahitaji kufanya ili kupata baraka za Mungu. Kwanza kabisa, Yakobo anatambua uwepo wa Mungu maishani mwake. Katika mstari wa 27 Bwana anamuuliza Yakobo, sawa, jina lako ni nani? Sasa anajua jina la Yakobo, lakini maana ya majina katika Agano la Kale ni muhimu. Na kwa kweli anamuuliza, ni aina gani ya mtu wewe ili niweze kukubariki? Na Yakobo anajibu vizuri, jina langu ni Yakobo. Yaani mimi ni mteka kisigino. Mimi ndiye yule ambaye daima, unajua, ninadanganya kwa njia ya hila ili niwe mbele, niwe na udhibiti. Na Bwana anajibu hapa katika mstari wa 28, jina lako halitaitwa tena Yakobo bali Israeli. Israeli kwa kweli inamaanisha Mungu anapigana. Kwa maneno mengine, jina lako halitamaanisha tena kwamba utajaribu kupigana ili uwe na udhibiti, bali Mungu atapigana kwa niaba yako. Mungu ndiye anayetawala. Na kwa hivyo Yakobo anasema hapa katika mstari wa 29, tafadhali niambie jina lako. Vizuri, ombi lake litapuuziliwa mbali, lakini Mungu mwana atambariki Yakobo. Sasa hapa katika mstari wa 30 Yakobo anaita mahali hapa Penuel. Hiyo inamaanisha uso wa Mungu. Yakobo anajua kwamba amekuwa katika uwepo wa Bwana. Kwa kweli kukutana huku kutafanya tofauti kubwa katika maisha ya Yakobo anaposonga mbele. Anatambua kwamba Mungu yuko hai na yupo katika maisha yake. Na rafiki yangu, utabarikiwa katika maisha yako unapofahamu kwamba Mungu yuko kazini, msaada wa karibu sana wakati wa shida, sivyo? Hivyo kutambua kwanza kwa Yakobo hapa ni uwepo wa Mungu katika maisha yake. Pili, Yakobo anatambua ukuu wa Mungu katika maisha yake. Hakuna nafasi hapa ya kiburi. Yakobo hasemi vizuri, nimeona Mungu na je, amewahi kuvutiwa na mimi? Hapana, anasema hapa katika mstari wa 30, nimeona Mungu uso kwa uso na bado maisha yangu yameokolewa. Mstari wa 31 unasema jua lilimwangazia alipokuwa akipita Penuel, akitembea kwa kigugumizi kwa sababu ya kiuno chake. Angalia mechi hii ya kuzunguka. Bwana alikuwa amemjeruhi Yakobo kwenye kiuno chake na atatembea kwa kigugumizi kwa maisha yake yote. Itakuwa ni ukumbusho wa kila siku kwamba Mungu alikutana naye na Mungu alimbadilisha. Kwa njia, hujawahi kusikia Yakobo akilalamika kuhusu kigugumizi hicho. Angalia, Yakobo mlaghai amepewa jina jipya Israeli, na sasa anaelewa vizuri uwepo wa Mungu na ukuu wa Mungu. Kwa njia, kama unamhusisha Yesu Kristo, umepatiwa jina jipya Kristo. Wewe ni Kristo kwa sababu maisha yako yamefungwa na mtu na uwepo wa Mwokozi wako Yesu Kristo. Sasa wakati Mwanzo 32 inakaribia mwisho, nataka upige picha ya Yakobo hapa kama mtu aliyebadilika. Wewe ni Kristo kwa sababu maisha yako yamefungwa na mtu na uwepo wa Mwokozi wako Yesu Kristo. Vizuri, wakati Mwanzo 32 inakaribia mwisho, nataka upige picha ya Yakobo hapa kama mtu aliyebadilika. Mwangalie anavyotembea kwa kigugumizi.
Kuelekea kukutana na ndugu yake Esau ambaye alimlaghai miaka 20 iliyopita. Sasa wakati huu Yakobo hana mipango yoyote ya siri. Ametoka nje ya mipango. Anatumaini kwamba Mungu atapigania. Jina lake ni Israeli. Yuko na ufahamu zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa kweli, kwa kila hatua yenye maumivu na kigugumizi, Mungu yupo na Mungu yuko juu katika maisha yake. Hakuna njia bora kwa njia ya kutembea kwa kigugumizi katika maisha kuliko kutembea mbele ukimwamini Bwana wako mwaminifu. Vizuri, hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.